Nakuwa hapa kama kawaida yangu tu.
For me, it's a normal thing.
Somo letu la leo
The topic of today
ambalo nitakwenda kulizungumzia,
that I'm going to speak about it.
usitoke kwenye position yako hata upite mapito ya namna gani.
Don't go away from your position, even how many things you pass through.
Usitoke kwenye position yako hata upitie tatizo la namna gani.
Don't move from your position, even how troubles you pass through.
Hata tatizo liwe kubwa kiasi gani, usitoke kwenye position.
Doesn't matter how a trouble can be, but don't move from your position.
Position ni nini?
What is the position?
Nani anaweza kuniambia position ni nini? Maana ni au tuseme ni nini?
Nafasi.
Kiswahili kingine wanasema position ni nini?
Nafasi.
Usitoke nafasi yako. Asante sana.
Don't move from your position.
Usitoke kwenye nafasi yako
Don't move from your place.
hata upitie changamoto ya namna gani,
Does it matter how troubles you can go through,
usitoke nafasi ambako ulipo.
but don't move from your position.
Haleluya.
Praise the Lord.
Sasa kuna mtu anaweza kusema sasa vitu vikikataa, sasa mtu asitingizike.
There can be someone asking himself that if the things does not go going okay, is it normal for me to move?
Haleluya.
Praise the Lord.
Nipenda hii wimbo ambao mwimbaji alituimbisha hapa.
I was like with the song that the singer have sing.
Imegusa sana moyo wangu.
You have touched a lot my heart.
Tutaimba tu mara pili tu, tunanyamaza.
We'll sing it just a little and then we'll silent.
Acha niimbe, acha nisifu, si wote waliopewa neema.
Acha niimbe, acha nisifu, wote waliopewa neema.
Iyo, acha niimbe, acha nisifu, si wote waliopewa neema.
Acha niimbe, acha nisifu, wote waliopewa neema.
Iyo, acha niimbe, acha nisifu, si wote waliopewa neema.
Iyo, acha niimbe, acha nisifu, wote waliopewa neema.
Baba yangu, acha niimbe, acha nisifu, si wote waliopewa neema.
Acha niimbe, acha nisifu, wote waliopewa neema.
Baba yangu, acha niimbe, acha nisifu, si wote waliopewa neema.
Acha niimbe, acha nisifu, wote waliopewa neema.
Acha nihubiri na mimi kwa sababu si wote walipewa neema ya kuhubiri.
Let me preach because they are not all who have get the grace to preach.
Sio wote waliopewa kibali
Not all who have get the opportunity to preach others.
kufundisha wengine. Na hiyo neema usiichezee.
And don't play with that grace.
Usikamatie ya kawaida.
Don't take it normal.
Kama Mungu anakuinua kiwango fulani kutoka kiwango fulani kwenda kiwango kingine,
If God raise you in a position from a position to position, we have kind of habit to know God in our mouth, but not in actions.
sio kwa vitendo. Hapo ndio inakuwa vita.
Is where there is a war.
Unaona kama hivi inafanya hapa.
You know what I'm doing now?
Si ninahubiri. Labda ninahubiri kwa sababu ya uzoefu, ninazoea kuhubiri.
This, as I'm preaching, is because I know to preach.
Lakini sihubiri kitu ambacho kinatoka moyo
But I'm not preaching what is inside my heart.
na sio vizuri.
And it's not good.
Hivi ulivyo hapo kweli Mungu anakujua?
The way you are, is it God know you?
Au unamjua? Unakujua kitu kiko namna mbili, kujua kitu. Labda niweke wazi.
To know things, to know something, there's a two different things.
Kujua gari sio ndio kujua kuitembeza.
To know the car is not to drive it.
Bongo kweli?
Yes.
Ndio kweli ile mda. Kujua gari haimaanishi kwamba wewe ushaanza kutembeza gari.
To know the car doesn't mean you know how to drive the car.
Na unaweza kujua kutembeza gari, lakini kanuni za gari mle ndani huzijui zote.
You can know to drive the car, but the catalog of the car, you don't know all.
Kwa wengine ambao ukimwambia hii buto gari hii inamaanisha nini,
There's other people, when you ask him what that this means, he will start to search himself
ataanza kutafutana. Hii ndio nasema, hii ndio nini?
and start to say, what is this? What is this?
Na unaitembeza?
But you drive it,
Mimi hakuko wenyewe viko mule huvijui.
but there are things that are inside the car, you don't know it.
Kwa kwenda kwa muda
For time going,
unaenda kuvijua.
you start to know it.
Nataka nikushaurie, usiwe mtu wa kuabudu Mungu
I want to advise, don't be a kind of person of worshiping God or coming in the church
au kuja kanisani juu watu watuone,
because people seeing me,
maana watu watuone kama tunaingiaga.
people to see me that I'm attending the church.
Haitatusaidia kitu.
It's not going to help us.
Haitanisaidia na haitakusaidia.
It won't help me and it won't help you.
Mwisho wa siku utakuwa kusema hapa jamaa tudanganyaga wanatumishaka madawa.
At the end of the day, you'll say these people, they are lying to us. They are using some motive.
Haleluya.
Praise the Lord.
Lakini kitu ambacho ninakijua,
But things that I know,
huyu Mungu iko kwa kila mtu.
this God is in everyone.
Ina depend na wewe unamkamata kiwango gani.
It depends with you how position you are taking in him.
Haleluya.
Praise the Lord.
Inatokana na wewe mwenye kumwamini.
It's depending on you that you believe.
Unamkamatia kwa kiwango gani?
How position you are taking him
Na hapo utamuona Mungu.
is where you'll see God.
Haleluya.
Praise the Lord.
Na mtu asijisifu
Let no man glorify himself.
kwa jinsi ulivyo,
For the way you are, don't glorify yourself.
usijisifu. Kitu ambacho unapaswa kujisifu, sifu kama Mungu anakureconnect.
For what you need to glorify on him. Glorify yourself if God knows you.
Jisifu kama unamjua Mungu kweli kweli, na sio kumtamka tu, lakini kwa kumjua namna anavyotumika, kujua namna anavyoongea, kujua namna Mungu anavyoamua, kujua jinsi Mungu anavyopana, kujua na jinsi Mungu anajibu.
Glorify if you know God real. Not to just to speak him, but to know him the way he works, to know the way he speaks, to know the way he acts, to know the way he gives, to know the way he honor a person.
Mungu atuhurumie sana.
God have mercy on us.
Tunamalizia hapa Mhubiri 8,
We are ended in Ecclesiastes 9,
Mhubiri 8 mstari wake wa 7.
Ecclesiastes 8, verse 7. We read in the name of Jesus Christ. Ecclesiastes 7, verse Ecclesiastes 8, verse 7. For he know not that which should be, for who can tell him when it should be? Kiswahili. Kwa kuwa hajui atakayokuwako, kwa maana ni nani awezaye kumweleza jinsi atakavyokuwa? Amen.
Kwa sababu hakuna atakayejua, ni nani atamueleza atakavyokuwa.
Because there is no person who will know. Because there is no one who will know, and who will tell him what will happen.
Tunainamisha vichwa.
Let's put our head down.
Kwa sababu hakuna anayejua,
Because there is no one know.
anajua kesho.
Because there's nobody knows tomorrow.
Kwa sababu hakuna mtu anajua kisha masaa mawili nini itatokea
Because nobody knows after 2 seconds what will happen.
na nani atamwambia.
And who will tell him?
Kwa hiyo usijisifu.
Do not glorify yourself for nothing.
Simama kwenye hatua yako tu,
Stand in your position.
hata upitie changamoto gani,
Doesn't matter how troubles you'll go through.
kwa sababu hujui ile changamoto, nyuma ya changamoto kuna nini.
Because you don't know beyond the trouble what are followed.
Hujui nyuma ya changamoto kuna nini.
You don't know what is beyond that trouble.
Haujui ile jaribu inakuja kukufikisha kwenye kiwango fulani.
You don't know that trouble are coming to put you in which position.
Yawezekana inakuja kukamilisha kile ambacho utakuwa kesho.
It can be that trouble come to fulfill what will be tomorrow.
Kwa sababu hujui,
It's because you don't know.
unaanza kupayuka payuka.
You start to saying a lot.
Nani atamwambia Mungu kwa kile ambacho kitakukuja?
Who will tell God for what will come in?
Nani atakwambia kile ambacho kitatokea kesho?
Who will tell you what will happen tomorrow?
Nani atakwambia kisha hiyo changamoto unayopitia kutafanyika nini?
Who will tell you after that trouble what will happen to you?
Nataka kwenda kuomba. Ninamaliza. Na sitaki kuita mtu hapa. Tutakwenda kuomba Mungu.
We are going to pray.
Kuambia Mungu,
Tell God,
hata katika maisha yangu kuinuke nini,
it doesn't matter how things will raise in my life.
sitatoka kwenye nafasi ya kukuabudu wala kukutafuta,
I will not move in the place or in the position of looking for you.
kwa sababu kama nilipo hapa leo
If where I am today is by your grace.
ni kwa neema yako. Kama leo niko gisi nilivyo
If today I am the way I am, is because of your grace.
ni kwa neema yako. Kwa hiyo changamoto hitanitoa kwenye neema ambayo niliyopata.
For that, the trouble will not take me for the grace that I've received.
Hata kutokee nini katika maisha yangu,
Doesn't matter things will raise in my life,
sitatoka kwenye nafasi yangu,
I will not move in my position.
nitabaki mpaka nikuone Mungu.
I will stand until I see you, God.
Na nani atamwambia Mungu
And who will tell God
yenye itakayokuwa kesho?
what will happen tomorrow?
Tunasimama kuomba Mungu.
Let's stand for a prayer.
Tunasimama sote kuomba Mungu.
Let's stand up to pray.
Ndugu, natuimbisha ile nyimbo yetu hapa tuliimba, kisha sote tunakwenda kuomba Mungu.
Acha nisifu, acha niimbe, si wote waliopewa.